Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Wasaa mwingine, wakati mwingine tena, mtazamaji wetu wa BeaTV, tunakutana hapa kwa mara nyingine, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile updates na habari motomoto ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, habari ambazo zinazidi kushika kasi na kuwa na nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunazungumzia masuala mazima ya kimichezo, lakini pia tunagusia kwenye hili dirisha dogo la usajili, ujio wa wachezaji katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, ujio wa wachezaji wapya katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni wachezaji wapya ambao wanakuja kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha dogo hili la usajili. Makubaliano yamefikia wapi? Wanafika lini katika kikosi cha wananchi? Ni kubaki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi na mengi na mengi zaidi na zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Lakini pia mtazamaji wetu wa BeaTV, nakupa mchongo pesa, nakupa mchongo mane kama una beti, na nikambie tu kwamba Wasafi Beti ni ushindi nje nje, ni mkwanja nje nje. Unaweza kutumia menu ya nyota 149 nyota 48 alama eleli ili uweze kubashiri michezo yako kama unatumia simu ndogo. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia simu kubwa, unaweza ukadownload app ya Wasafi Bet kupitia App Store na Play Store ili uweze kubeti kupitia Wasafi Bet, janja la kitaa, janja la mabingwa. Unaweza kubeti kupitia Wasafi Bet kwa shilingi kuanzia shilingi 1000 na zaidi ili uweze kuingia kwenye draw ya kushinda milioni 20 kila wiki. Bwana, Young Africans ipo spidi na ipo kasi kweli kweli kuhakikisha inasajili wachezaji ambao ni wana kiwango kizuri, wana kiwango bora. Ni kwamba Young Africans mpaka hivi sasa imekamilisha usajili wa Jonathan Ikangalombo, licha ya mchezaji huyo kuto kuwekwa wazi, lakini kwa taarifa ni kwamba Jonathan Ikangalombo ni mwananchi. Jonathan Ikangalombo ni yellow and green. Sasa ni kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili. Mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye anapiga winga wa pembeni katika kikosi cha AS Vita Club. Mpaka hivi sasa mazungumzo kwa pande zote mbili, Young Africans na AS Vita Club, yapo vizuri, yamekamilika, na mwamba huyo ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili katika kuipeperusha bendera ya wananchi Dar es Salaam Young Africans katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia michuano ya ndani, yani michuano ya NBC Premier League. Jonathan Ikangalombo ambaye alikuwa na wino na vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, sasa ni done deal. Sasa mazungumzo yamekwenda vizuri, sasa mwamba ni mwananchi. Muda wote kuanzia hivi sasa tusubirie kutambulishwa kwa mwamba huyo au ujio wa mwamba huyo katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Jonathan Ikangalombo mwenye umri wa miaka 22 kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni Jonathan Ikangalombo na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu tu Simba, lakini pia Jonathan Ikangalombo tu Young Africans. Miamba hiyo inakutana sasa katika ligi moja, ligi moja na timu tofauti. Miamba hiyo ambayo ilikuwa inakipiga katika kikosi kimoja na AS Vita Club sasa wanakutana wakiwa wahasimu wawili, mmoja Young Africans, mwingine Simba Sport Club. Engineer Hersi ambaye anapambana kweli kweli kuhakikisha anarejesha ile furaha ya wananchi ambayo imepotea katika msimu wa 2024-25 kwa kusajili wachezaji ambao ni bora, kwa kusajili wachezaji ambao wana kiwango kizuri na bora zaidi ili waje kuwapa furaha wananchi katika msimu huu wa 2024-25, licha ya timu hiyo kutokuanza vizuri na vyema zaidi katika msimu huu wa 2024-25 ikipoteza michezo miwili ya ligi kuu, lakini pia ikipoteza michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika na sare moja dhidi ya TP Englebert Mazembe. Lakini pia usajili mwingine ni wa mambo huyo hapa, unaweza kumuita waziri wa nishati na mawasiliano. Wengi wamekuwa wakimuita hivyo katika ligi kuu ya DRC ya Kongo, akikipiga katika kikosi cha Saint Eloi Lupopo. Kama nilivyokuwa nikiripoti hapo awali au kama nilivyokuwa nikiripoti mara kwa mara kwamba Young Africans kwa mara ya kwanza walituma ofa ya dola 150,000 ili kunasa saini ya mchezaji huyo, lakini Saint Eloi Lupopo waliwaambia uongozi wa Young Africans kwamba waongezee dola 25, dola 25,000 ambayo ni sawa na milioni 100 na 75,000 ili waweze kunasa saini ya mwamba huyo, mwamba ambaye anakipiga katika dimba la kati, na huyu sio mwingine ni Harvey Osete, mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye anaimbwa na kuimbwa sana katika ligi kuu ya DRC ya Kongo akiwa na kikosi cha Saint Eloi Lupopo, lakini mwamba ambaye Anaimbwa na kuimba akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Congo Brazzaville. Waziri wa nishati na mawasiliano Javier Osete kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ipo kwenye mchakato kuhakikisha inaongeza dola 25,000 ili mwamba huyo aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba mwamba huyo kuanzia hivi sasa atatua nchini kuhakikisha wanaweka mazungumzo vizuri, kuhakikisha wanaweka mazungumzo poa ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili, ili aje kuongeza nguvu katika eneo la kati, ili aje kuongeza nguvu katika eneo la dimba la kati. Sasa mwamba huyu anacheza katika namba 1 na Dr. Khalid Aucho. Kutokana na Dr. Khalid Aucho, moja ya chombo cha habari kutoka nchini Uganda ambavyo kiliripoti kwamba huenda huu ukawa mwisho au ukawa msimu wake wa mwisho akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Young Africans inapambana kwelikweli kuhakikisha inasajili mbadala wa Dr. Khalid Aucho kutokana na performance kadi siku zinavyozidi kwenda, pressure na nguvu ya Dr. Khalid Aucho inazidi kushuka, hivyo Young Africans inatafuta mbadala wake, na huyu sio mwingine ni Javier Osete mwenye umri wa miaka 26 ambaye anakipiga katika kikosi cha Sant Elio Lupopo Mamba ambaye ni hatari kwelikweli, unaweza kumuita waziri wa nishati na mawasiliano kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia usajili mwingine ni wa mwamba huyu hapa, huyu sio mwingine ni Joyce Lomalisa Mutambala, mwamba ambaye ni raia kutoka DRC ya Congo, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans, mchezaji wa zamani wa AS Vita Club, na huyo sio mwingine ni Joyce Lomalisa, unaweza kumuita waziri wa maji, yani mwamba wa kumwaga maji na kuweka kambani, ni huyu sio mwingine ni Joyce Lomalisa. Baada ya Joyce Lomalisa kuondoka katika kikosi cha wananchi msimu 2000 mwishoni mwa msimu 2023-24, sasa Young Africans ipo kwenye mchakato mzima, ipo kwenye mchakato mkubwa kwelikweli kuhakikisha inamrejesha kwa mara nyingine Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa nishati na mawasiliano, waziri wa kumwaga maji, ili aje kutua au atue tena katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kuondoka kwa Joyce Lomalisa katika kikosi cha wananchi, bado wananchi watamkumbuka, bado wananchi wanamkumbuka, bado Joyce Lomalisa yupo kwenye mioyo ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kuanzia hivi sasa, muda wowote ule nitakupa taarifa ya kina kwelikweli, taarifa ambayo ina ukweli na ukweli ndani yake juu ya Joyce Lomalisa Mutambala kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ila Young Africans ipo kwenye mchakato mzima kwelikweli, ipo kwenye mchakato mkubwa kwelikweli kuhakikisha inamrejesha mwamba huyo katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Joyce Lomalisa ambaye anacheza kama mubeki wa kushoto na inatajwa kwamba pengine atatua katika kikosi kwa mara nyingine katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans katika dirisha hili dogo la usajili, dirisha hili la usajili msimu wa 2024-25. Ni jambo la kusubiri na kuona. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikusihi kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Bye bye.